Kwa siku tatu mfululizo, madereva 13 wa Kenya waliopatikana na virusi vya COVID-19 hawajaondolewa katika eneo la kupimia virusi vya corona, eneo la Malaba. Hii ni licha yao kuthibitishwa kuwa wagonjwa wa COVID-19, hatua ambayo sasa inaibua na kuongeza wasiwasi miongoni mwa madereva wa masafa marefu na wahudumu wengine mpakani hapa.
They are not isolated, are not taken anywhere. They are always left in the same place where people are mingling up with them. Yet the doctors know that they are positive.
Taarifa zaidi zinaashiria kwamba 13 hao waliokuwa wanasafiri kuelekea mataifa ya Uganda na Sudan Kusini wamekuwa wakihusiana na madereva wengine wanaofika kupimwa pamoja na maafisa wa polisi na wahudumu wa sekta tofauti walioko eneo hilo, hatua ambayo sasa huenda ikashuhudia ongezeko la virusi hivyo. Swala hapa likiwa kwamba hospitali ya Alupe ambayo imekuwa ikiwapokea wale wanaopatikana na ugonjwa huo kama eneo lililotengewa wagonjwa wa COVID-19 imejaa.
We feel the best option is that the government will see the way they can take those people wherever they can take them from. We asked the doctor, told us that everywhere is filled. Alupe is filled, Busia is filled, nowhere they can be taken to. Now we are stuck.
Hatua hiyo inajiri huku gavana wa Busia Sospeter Ojaamong akitaka serikali kuu kuingilia kati kunusuru hali hiyo ambayo huenda ikadhoofika hata zaidi, huku akiashiria kaunti ya Busia haina nguvu tena kukabiliana na idadi kubwa ya visa vinavyoripotiwa. Vipimo vya madereva wanaoingia na kutoka mataifa ya Afrika Mashariki vilianzishwa kama mbinu ya kuzuia kuenea kwa virusi katika nchi za eneo hili, huku pia usafiri wa bidhaa ukiendelezwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.